Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Hamisa Mobetto. Hamisa bwana yuko huko Kenya na hapa bwana alikuwa na kipati fulani hivi ambacho Hamisa Mobetto kule Kenya bwana aliweza kuhudhuria na akawa na tikisa wowowo kweli kweli klabu mle. Akawa anatikisa wowowo kiukweli mle klabu. Yakaja akasema jamani, sasa mbona hata alitingishiki au ndo nina wivu? Yakaja akasema kwamba mbona anajizalilisha hivyo jamani, si mchumba mtu kabisa huyu. Yakaja akasema hakuna mchumba hapo, nani anataka kujizalilisha? Wanawake wanaojiuza au wao kisa kushindana na ex zao. Anasema huyu angetulia tu labda, lakini anatumia nguvu nyingi sana kushindana na Majizo na Diamond Platnumz, bila kuwasahau hao ni wanaume waliokuacha, kwa hiyo thamani huna. Yakaja akasema kwamba mchumba wa nani kwani huyu? Kwa sababu kwamba maisha magumu sana jamani. Kwa sababu kwamba Mrs. Kevin huyu. Kwa sababu kwamba sasa ni nguo gani inavutwa hapa? Anasema kwamba nani aliwaambia wadada kuwa wakitikisa matako ndio kudansi jamani. Haya bwana, kwamba nani aliwaambia wadada kuwa kutikisa makalio ndo kudansi. Yakaja akasema pia kwamba mademu kama hawa ni wazuri kwa nje tu, ila kindani hamna kitu, ila nenda kamwangalie Gigy Money ni fundi balaa. Yakaja akasema kwamba tumeona kwa chuma naye hana lolote. Yakaja akasema Gigi mwenyewe mauno mengi nje ndani chenga. Kwa sababu kwamba umeanza na point alafu mwishoni ukaharibu, itakuwa kweli ndo maana kutwa anaachwa. Yakaja akasema makalio magumu kama kokoto. Yakaja akasema nadhani kuna kitu kaongeza kwa ndani, sababu mara nyingi sehemu ya nyonga au kiuno anakuwa kumefula, lakini sio mwili wa kawaida. Yakaja akasema kwamba sio natural jamani, kwa sababu kwamba hiyo ni Uturuki. Yakaja akasema kwamba amerudi kuwa club dancer. Yakaja akasema shangaa na wewe, alifikia hatua nzuri sana lakini tabia haina dawa. Yakaja akasema kwamba stripper in English. Yakaja akasema kwamba anasema kwamba sajali hizo jamani, kwa sababu kwamba shida vitu feki ndo hizi, kwa sababu kwamba sio wivu, ni kweli limeganda kama sahani, kama sanamu la posta. Huyu akaja akasema kwamba ila nyinyi bwana, Hamisa ajuage kucheza zaidi ya kuyatingisha makalio. Yakaja akasema kwamba la bandia, kwa sababu kwamba biashara matangazo, wenzia wametulia, yeye anahangaika. Yakaja akasema kiuno kigumu, kwa sababu kwamba sina wivu, but hizo kalio, hilo kalio lina shida mahali, maana ni ligumu kweli kweli kama maisha yangu. Kwa sababu kwamba nguo imebana, hamuoni au? Anasema kwamba ila wabongo bwana mna chuki sana jamani. Kwa sababu kwamba kabisa wabongo wenyewe spendi. Anasema kwamba kalio litingishike na limevaliwa tight linabana bwana. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba Hamisa Mobetto kula ushibe, kwa sababu hela yako unaipata kwa tabu sana. Huyu akaja akasema kwamba nikisema Mobetto ni stripper nakosea. Akaja akasema kwamba kwa lugha yangu kwa lugha ya bibi Titi ndo nini jamani? Yakaja akasema mwache atafute bro. Yakaja akasema pia kwamba basi mwache hizo kesi akizidisha sijui maana gani. Yakaja akasema pia kwamba jamani mwacheni jamani, anatafuta pesa kumalizia nyumba yake ya Tegeta. Eti kwamba tumwacheni anatafuta pesa amalizie nyumba yake ya Tegeta. Okay. Kwa sababu kwamba makalio magumu kama maisha yangu. Kwa sababu kwamba hilo kalio lina shida sehemu, but okay. Yakaja akasema huyu ndiyo mzazi mwenzake na Diamond Platnumz kuto kushindana maklabu. Yakaja akasema kwamba ndo madhara ya kuweka magurudumu, kwamba ndo madhara ya kuweka magurudumu hayo fyu kama robot wa Kichina. Yakaja akasema aibu jamani, kwa sababu kwamba kwa staili hii hata huyo Nyampua hawezi dumu naye. Kwa sababu kwamba huyu naye kadata jamani, kwa sababu kwamba sijui shida inakwamia wapi. Yakaja akasema Mturuki kagoma kabisa kupelekeshwa, kwa sababu kwamba hadi nimecheka kwa sauti, kwa sababu kwamba mkiambiwa yuko kwenye danguro mnaanza kubisha, kwa sababu kwamba toba toba kajiwe. Yakaja akasema kumbe ana kitambi na msemi, kwanza kwamba Kwanza vitu vingine jamani ni kujizaririsha tu, kwa sababu kwamba hilo tumbo sasa jamani, tuacheni wivu. Yakaja akasema kwamba halitingishiki, kavaa nguo ya ndani imebana tumbo, acheni ushamba. Yakaja akasema pia kwamba kiuno kimegoma jamani, nguo imebana, waja mumsamee tu kwa leo. Yakaja akasema kwamba maisha hujafa hujaumbika, utalii unaendelea kujitangaza kwa kutangazwa. Yakaja akasema kwamba ndo tuna lisikilizia litingishike hapa, kwa sababu kwamba makalio ya plastiki hayana maajabu. Yakaja akasema kuna mwanamke amenuna hapo mbele, anaweza kufa kwa makasiriko. Yakaja akasema ni kweli halitingishiki ila halituhusu. Yakaja akasema pia kwamba hili wowowo kuna sehemu mfupa umekaza ise, inabidi ulegezwe kidogo ili lipate kusheki. Kwa sababu kwamba mambo ni matamu sana haya. Kwa sababu kwamba kuna watu makalio ya kwamba kuna watu makalio huwa hayatikisiki hata kama sio ya kuweka. Anasema unakuta mwili wa mtu tu, anasema kwamba ila miili ambayo sio tetemente, mwili hauna mabonde mabonde. Anasema ndo yeye binafsi huwa anapenda miili yao haizeeki hata. Ai jamani, huyu sijui alichokiandika ni nini. Kwa sababu kwamba anampenda lakini kucheza ni mzito sana, wowowo halitingishiki. Yakaja akasema kwamba namuona huyu bibi wa pembeni anavyo mpiga jicho hapo. Kwa sababu kwamba ila bwana sijui yakoje. Anasema mwingine akaja akasema kwamba jamani anavaa nguo ya kubana sana. Kwa sababu kwamba hilo una gumu kama my life. Kwa sababu kwamba jamani alitikisiki. Alafu na mfulio mkali kwa juu, depression. Yakaja akasema tuacheni Hamisa wetu jamani. Kwa sababu kwamba makalio ya Uturuki magumu kaa bora Zuchu. Okay, ni baadhi ya comment za watu. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.